Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa neema na kibali kuweza kuwepo katika ibada. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo amenipatia. Napendaga kusema kwamba mimi nikisimama sio kwamba mimi ni bora kuliko wewe, hapana. Ila tu ni nafasi ambayo Mungu amenipa kwa wakati huo kwa ajili ya kusema na wewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nafasi kabisa ya kipekee nijitambulishe, si ndio? Naitwa Jofrey Kaiser John, ni mshirika kutokea kanisa la TAG Maonda, ni mzaliwa wa Bukoba, Kagera, Tanzania. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunamtumikia Mungu katika kanisa la Maonda. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Natumai sote kwamba tutakuwa na daftari, si ndio? Yaani ukiona mimi sehemu yoyote, kwa kweli mimi nakushauri tu andaa daftari, kwa sababu vitu ninavyokuwa nimeandaa utafikiri ni kitabu tu. Yani ningelipewa nafasi ya kuandika mimi nadhani ningezidi hata Biblia kurasa nazoziona. Bwana asifiwe. Maana tu kwenye nikiandaa somo. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Lakini vile vile nishukuru sana uongozi wa kanisa kwa kuniamini na kunipa nafasi kwa ajili ya kusimama na kulihudumia kanisa, maana Mungu amewatumia ili waweze kuniamini na kunipa nafasi hii, maana sio kila mmoja anaweza kupata nafasi hii kwa ajili ya kusimama mbele. Bwana asifiwe. Lakini vile vile nishukuru uongozi mzima wa wazee pamoja na mimi na baba huko na mama, lakini pamoja na washirika. Bwana asifiwe. Lakini niwashukuru wote ambao umeamua kuchukua muda wenu, maana sadaka iliyo kubwa kuzidi zote ni sadaka ya muda. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukishaona umetoa sadaka ya muda, hiyo ndio sadaka kubwa kuliko zote. Nyingine zinafuatia, hizo ni ndogo ndogo, zisikupe shida. Kwanza muda wa mtu. Bwana asifiwe. Ndio maana wazungu wanakuambia time is money. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maana yake lazima unaelewa, si ndio? Na mchungaji kwa kweli ameachilia baraka kubwa wakati nakuja huku, maana nilimpigia, si ndio? Na akanipigia mwenyewe asubuhi. Kanambia, mwanangu naenda huko, ninaomba ulisalimie kanisa. Waambie Pastor William anawasalimia na analipenda kanisa la Kitope. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anawasalimia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vile vile nadhani lilitangazwa tuna mkutano wa Injili, si ndio? Tulionao pale Maonda, si ndio? Na ni mkutano wa siku 7. Bwana asifiwe. Na sisi ndo ambao, au mimi pamoja na kamati yangu ndo ambao tunahusika katika kusimamia huo mkutano. Kwa hiyo nikuombe tu kwa nafasi kabisa kipekee, usipange kukosa kwenye mkutano huu mkubwa. Bwana asifiwe, au kongamano. Bwana asifiwe sana. Maanake ni mara ya kwanza mimi nimekuwa Maonda, haujawahi kufanyika mkutano mkubwa kama huu utakaoenda kufanyika. Bwana asifiwe. Maana Bishop Kaganga tutakuwepo, ambaye ni askofu kabisa. Mimi mikutano mingi nimehudhuria, lakini askofu sijawahi kumuona. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mara hii tumepata sisi na neema kabisa, mpaka siku ya Jumatatu ya ufunguzi mpaka na askofu tutakuwa naye. Bwana asifiwe. Lakini wahubiri kutoka Dar es Salaam tutakuwa nao. Lakini tutakuwepo na watumishi wengine kutoka Zanzibar tutakuwa nao. Maanake Maonda tunahitaji ifurike nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Na lengo la mkutano huu ni hili moja, mwambie ndugu yako ni hili moja tu. Kila madhabahu iliyosimamishwa kinyume na kusudi la Mungu lazima iangushwe. Yaani hata kama imekomaa inakaa hivi, hata kwa lazima tutaisukuma. Bwana asifiwe. Lazima itafanyaje? Itasukumwa tu, ili mradi Maonda imjue nani? Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo amenisisa sana kwamba naweka kazi ya kidogo kwa mzee hapo, kwamba kwenye mkutano huu wasipange kufanyaje kukosa. Lakini ukiwa una mgonjwa, yani unajua kabisa huyu kashindikana, tuna kauli mbiu tunasema hivi, hawezi kuja mgonjwa kwetu akarudi akiwa. Ukija na swali lolote lazima uondoke na majibu. Bwana asifiwe. Hauwezi ukaja na maswali alafu ukarudi na maswali. Huo sio upako ambao sisi tunautangaza katika mkutano wa Injili. Bwana asifiwe sana. Nadhani tunaelewana, si ndio? Kwa hiyo tu tuendelee kufanyaje? Tuendelee kuombeana, lakini mtuombee na sisi kwa sababu sio kazi ndogo kwa ajili ya mkutano huu, lakini natamani nikuone. Bwana asifiwe sana. Kwamba nataka sasa tushiriki. Unahitaji kushinda pale kanisani kwa siku zote za mkutano, huku tunamtafuta Mungu, huku tunazama kwenye mitaa. Karibu sana. Bwana asifiwe. Jisikie huru. Nadhani kanisa la Kitope pale ni kama nyumbani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi sidhani kama tutakosa nafasi ya kuwaona. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo Mungu ni mwema sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kujifunza asubuhi ya leo somo zuri kabisa. Lakini tangulie kwa wale ambao, kwa sababu tuna huduma za masomo ambayo yanaachiliwa kila siku katika simu zetu, ili hata tutakapotoka mahali hapa, lakini unaendelea kupata huduma ya masomo, si ndio? Bwana asifiwe sana. Sasa kwa wale wanaotumia smartphone, si ndio? Wanaotumia smartphone, ukiwa na simu yako kabisa kubwa, ukisha nitakupa namba hapo baadaye, ukisha ingiza hizo namba na ukatuma majina yako, ukisha tuma tu hivyo majina yako, umemaliza. Kila siku utakuwa unaingiziwa masomo kwa njia ya audio, kwa njia ya WhatsApp. Bwana asifiwe. Hiyo ni kila siku. Kwa hiyo sisi kumlisha mtu neno ni kila. Bwana asifiwe sana. Iliulizwa swali zuri sana mpaka nikawa najitafakari kwamba Petro wa nini? Huyo akauliza wa hivi wa hivi, mfano hivi. Naweza kuambia mimi ni JOFREY, si ndio? Ambaye nilikuwa chini ya mchungaji Chavara, si ndio? Amekuja sasa Pastor William, si ndio? Nasema wewe JOFREY John wa Chavara. Hivi hapo ni mtu mmoja na watu wawili? Bwana asifiwe. Maana yake ni mtu mmoja, lakini nilikuwa chini ya kitu fulani. Bwana asifiwe. Na tunakumbuka kabisa aliyetangulia kuandaa njia alikuwa ni Yohana nani? Mbatizaji. Kwa hiyo Yesu alikuwa anamaanisha naangalia nani alitangulia kuandaa njia kwa ajili ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana anamwambia Yohana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na vitu vingine vingine tutamaliza baadaye, naomba tuingie katika somo. Na leo ninahitaji tuangalie mambo mazuri sana kwa ajili ya kulijenga kanisa la nani? La Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa nafasi ambayo nimepewa kabisa, ninahitaji niutumie muda vizuri pasipo kupotezea muda. Na hapa tutakuja kuangalia vitu ambavyo ninahitaji vikuletee matokeo, lakini ninahitaji vikuletee majibu juu ya maswali ulionayo ndani yako au ndani yangu. Bwana asifiwe. Na hapa kwa ambao wanaandika, unaweza ukaandika umuhimu na matokeo ya kusoma neno la Mungu. Umuhimu na matokeo ya kusoma neno la nani? Hapa tuna vitu viwili. Tuna kitu kinaitwa umuhimu, lakini tuna kitu kinaitwa matokeo. Maanake katika maisha yetu tunayoyaishi, maanake kuna vitu tumevipa umuhimu, lakini katika maisha yetu tunayoyaishi, vile tulivyovipa umuhimu vinaleta nini? Matokeo. Bwana asifiwe sana. Maanake kitu chochote ninachokifanya leo lazima kitaleta matokeo kesho. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna msemo ambao umekuwa ukizungumzika kwamba kanisa la leo limeharibika. Ni kile kilichopandwa nyuma ndicho kinacholeta matunda. Kwa hiyo kama kanisa kuharibika, liliharibika kule, sio leo. Bwana asifiwe. Mimi ukiniambia kanisa la Mungu limeharibika, mimi sikuelewi, kwa sababu ni pointi ambayo mimi naona haina nguvu. Wewe ukiniambia mimi nimeharibika, sawa. Yaani wewe kama wewe. Lakini chochote tunachokiona leo ni kile kilichotengenezwa jana. Na ndio maana kitu chochote tulichokipa umuhimu au tuseme hivi, katika kanisa letu la Kitope, kitu tutakachokipa umuhimu ndicho kitakacholeta matokeo kesho. Kwa hiyo ukija kukuta kanisa la Kitope wanafanya vitu visivyoeleweka, maana yake ni vile vilivyotengenezwa kipindi hiki vinaleta matokeo kesho. Sasa usianze kusimama na kusema kanisa la leo ndo limeharibika. Nyie kule mlivyoviandaa ndo matokeo ndo hayo. Bwana asifiwe. Na ndio maana akasema hivi, usiseme kanisa limeharibika, kwa sababu kanisa ni la Kristo. Anasema juu ya mwamba wangu nitalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitofanyaje? Maana yake itainuka, lakini haitofanyaje? Sasa mimi uwezo kaniambia kanisa la Mungu limeharibika hata siku moja, siwezi nikakuelewa. Na nina misingi ya kukwambia kwa nini. Kwa hiyo tunapoangalia umuhimu na matokeo, kwa nini tunasema kuna kitu kinaitwa umuhimu? Nini maana ya umuhimu juu ya maisha ya mwanadamu au juu ya maisha yetu sisi? Lakini tunaposema umuhimu ni nini maana yake? Maana yake tunapozungumzia umuhimu, umuhimu ni tendo fulani au tukio fulani au kitu chochote nilichokipa kipaumbele katika maisha yangu, haijalishi ni kibaya au ni kizuri, ili mradi nimekipa nini? Umuhimu. Bwana asifiwe sana. Muhimu ni kitu chochote ulichokipa kipaumbele, haijalishi ni kibaya au ni kizuri, lakini umekipa nini? Umuhimu, au nimekipa nini? Umuhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapozungumzia matokeo tunamaanisha nini? Tunapozungumzia kitu matokeo, maana yake ni kitu kilichofanyika au kimekwisha kufanyika au kimefanyika kwa wakati fulani au sasa hivi, lakini kinaenda kuleta matokeo au kimeleta matokeo kwa wakati uliopita.
Bwana asifiwe. Kama kazungumzia umuhimu na matokeo ya kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini tunaenda kuangalia vitu viwili hivi, lakini somo hilo hilo kwamba kuna kitu katika somo hili au katika kichwa cha somo tunapozungumzia umuhimu na matokeo ya kusoma neno la Mungu, maana yake umo umo, maana yake vitu tutakavyoenda kuviona vinatuashiria vitu fulani katika kufanyaje, katika kuvipa umuhimu. Kwa hiyo tujue kabisa kitu ambacho wewe umekipa umuhimu nyumbani kwako ndicho tunachokiona kinatuletea matokeo kwa sisi tunakutazama. Kitu chochote ulichokipa umuhimu nyumbani kwako, si ndio? Ndicho kile sisi tukikutazama tunakiona. Bwana asifiwe sana. Maana yake mimi nikilipa neno la Mungu umuhimu nyumbani likawa namba moja, maana yake mimi hapa utaniona ni mtu wa kulipuka neno la Mungu kila wakati. Lakini ukiniona muda wote labda mimi nyumbani tuchukulie na TV, si ndio? Kwa wale wenye Azam TV, DSTV na vingamuzi vingine. Wewe muda wako ulichokipa umuhimu ni tamthilia fulani haiwezi kukupita, baada ya hapo neno litafuatia. Wewe jua tu matokeo tutakayokuwa tunayaona itakuwa ni kutuagizia tamthilia unazoziangalia kila siku. Bwana asifiwe. Ikiwa mimi nyumbani kwangu mimi mpira ndio umekuwa kipaumbele. Yaani siku hizi tumekuwa na watu kiasi ya kwamba ikiwepo Simba na Yanga ikiingiliana na ibada humuoni. Bwana asifiwe. Hujawahi kuona kitu hicho kipo? Yaani tu anajua tu watatoka tu mapema hapa. Yaani labda ibada ifike saa 10 afu mpira unaanza saa 9, alafu tuchukulie mechi ipo Amani. Yaani kuanzia hiyo saa 9 uwe saa 10 utamaliza na watu ambao yani wamekaa tu kwa sababu wanamuogopa kiongozi aliyoko mbele, lakini wengine makucha yao watayaonyesha mapema. Bwana asifiwe. Hapo ninazungumzia umuhimu wa kile kitu nilichokipa nini? Maana yake mimi kama mpira wa miguu nimeupa kipaumbele na neno la Mungu nimeliacha nyuma, maana yake nilichokipa kipaumbele ndicho kitakacholeta matokeo. Kilichokaa nyuma kinafuatia, maana yake hakiwezi kaleta udhihirisho wa kile ninachokitaka. Iko hivi, kila mtu anatamani kuona Mungu akitenda mambo makubwa juu ya maisha yake, lakini sio wote walio tayari kulipa gharama kwa ajili ya hicho kukiona kikitokea juu ya maisha yao. Kila kanisa linatamani kuona vitu vikubwa vikitendeka, lakini sio yote yaliyo tayari kulipa gharama wakiona vile vikifanyika. Au wachungaji wote wapo tayari kuona watu wote wanaokolewa, wapo tayari kuona kanisa linakuwa katika viwango vya juu, lakini sio wote walio tayari kutoa gharama kwa ajili ya hicho wanachotamani kukiona juu ya maisha yao au juu ya makanisa yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maana yake kitu chochote ambacho mimi nahitaji kilete matokeo ni lazima nikubali kutoa gharama ili niweze kukipata kile kitu. Na ndio maana hata Kristo anawaambia wanafunzi wake kabisa, wanajua ya kwamba tukitaka kumfuata lazima tukubali sisi kutoa gharama. Lazima mimi nikubali kubeba msalaba. Tena anasema hivi katika Luka, yeye akanyosha akasema hivi kila siku. Lakini kule akasema ya kwamba watakao anayetaka kunifuata na bebe msalaba wake nafanyeje? Na anifuate. Lakini kule akaja kutuonyesha kila siku. Maana ukitaka kumfuata Kristo lazima utoe gharama ya moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo nilikuwa nazungumzia masuala ya umuhimu, lakini mbele tunaleta matokeo gani? Na ndio maana katika Wagalatia kama sikosei 6:7 anasema kwamba msidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuende katika ile Waebrania, hapo nazungumzia sasa matokeo na umuhimu wa neno la Mungu. Hapo tutaenda kuangalia Waebrania sura ya 8, si ndio? Waebrania sura ya 8 tutaenda kwa haraka haraka kulingana na muda wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania ile sura ya 8 na ule mstari wa 10 nitaenda kusoma kama ulivyoandikwa. Kama umefika hapo unaweza ukaenda pamoja na mimi. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu, nao watafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua tangu mdogo wao hata mkubwa wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa tunapoangalia andiko letu tunaona kabisa mwandishi wa kitabu hiki cha Waebrania au mmoja wapo ya waandishi wa kitabu cha Waebrania alinoti andiko sehemu ambalo hilo andiko alikuwa analileta kwetu sisi ili tuweze kujifunza kitu fulani. Na ndio maana ili sisi tuweze kuishi Maisha fulani tuweze kuishi maisha yenye matokeo, ni sisi neno la Mungu kulipa kipaumbele katika kiwango isivyokuwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe labda muda wako tu, labda tuseme kwamba maombi umeapa kipaumbele kuliko neno. Maombi sio mabaya, si ndio? Wapo ambao maombi wameyaweka kipaumbele, neno wakaliacha nyuma, na wote walioweka maombi mbele kuliko neno, wote hamnaga matokeo. Bwana asifiwe. Kwa sababu kinachotuletea majibu kupitia